Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Witness. Sasa leo nimekuja tuongee. Kuna kitu huku kinaitwa open marriages. Open marriages kwa Kiswahili inaweza tukasema ndoa iliyo wazi. Mm-hmm. Open marriages. Yaani mambo ni mengi hii dunia na ya kushangaza. Open marriage ni ndoa, ni aina ya ndoa ambayo wanandoa wameoana na wote wamekubaliana kwamba wanaweza kutafuta wenza wengine. Umeona, yani mmeoana wewe na mme wako, lakini wote mnaruhusiwa kuendelea kuangalia. Unaweza ukapata boyfriend, unaweza ukapata girlfriend tena ukiwa kwenye ndoa. Yaani unaruhusiwa kudate ukiwa tena kwenye ndoa. Umeona? Yes, Ulaya pia hizi ndoa zipo, hizi ndoa zipo, watu wanakubaliana. Tofauti ya michepuko, yani tofauti ya kuwa na mchepuko na hii ndoa ni kwamba mchepuko watu wanafanya siri. Umeona, yani mtu hujui kama mume wako ana cheat au hujui kama mke wako ana cheat, anaficha. Umeona, japo unaweza kugundua, lakini ni mtu ambaye hataki ujue ana cheat, yani ana mahusiano mengine bila wewe kujua. Lakini hii open marriage unajua kabisa mme wako ana girlfriend na unajua kabisa mke wako ana girlfriend, yani kila mtu anaruhusiwa kutafuta boyfriend na girlfriend mkiwa kwenye ndoa. Hizi ndoa zinaitwa open marriage na ni makubaliano ya watu wawili kwamba sisi tunaoana, ndoa yetu itakuwa ni open marriage. You are allowed to date and to look. Hebu niambie wewe unahisi, wewe unafikiria nini kuhusiana na hizi ndoa? Unaweza ukakubali? Lakini pia ninaona kuliko mtu anachepuka kwenye hizi ndoa, si bora tu mwambiane kwamba yani kila mtu anaruhusiwa kudate. Mnaonaje? Au ni bora tu usijue? Yes, nikasema jamani, ya duniani ni mengi na mengi sana tu ya kushangaza. Kwa hiyo yes, I hope that you know now what's open marriage. Mimi mwenyewe nilishangaa nilivyoambiwa open marriage, nikaambiwa zipo na watu, kuna watu wanafanya open marriage, nilishangaa sana. So thank you so much for watching.